Kumbuka ni mimi najiitanga Martin Mwaniki, na kumbuka niko ndani ya Niko Wera na nasalimia sana Wakenya, nawaambia pahali pote ulipo good morning, na kama si good morning basi we niambie ni saa ngapi. Kwa ile kitu mimi ilifanya nianzize kazi ya kubeba takataka. Kumbuka kuna pahali nilikuanga Kiaraine. Kiaraine inaitwa wapi? Kama dumping site pahali ya watu ni Katown. Kwa hivyo hapo ndipo Kikuyu wanapaitanga Kiaraine, lakini sisi tunasema ni pahali kunatupwa takataka. Yes. Wakati pale kulikuwa Kanjo walikuwa wanataka kufunga pale, wakakuja wakaanzia kufensi pale, wakasema hapo ni njia inafaa kukua hapo, njia ya kupitia watu, tuseme njia ya serikali. Ni hizi tunjia kidogo kidogo twa kukataniza town town. Yes. Sasa wakati waliniambia wanataka kufunga, juu niliwauliza mbona ikuwe hivyo hapo hakupitiki hapo nini, wakaniambia wanataka kufunga sababu hiyo takataka vile wameiona haifai ama haipaswi kukua ikimwagwa pale na watu. Hapo ndipo niliwakaripia nikawauliza, na sasa juu nyinyi mnafunga pale, ninaona ndipo watu wa hii area ama wa huu mtaa wanawekanga takataka, mna expect hii takataka sasa kutoka hapo itakuwa ikiwekwa kwa nyumba ama mtu atakuwa anaweka wapi? Sababu lazima takataka ikue, hata kukue namna gani, lazima takataka ikue. Watu watakuwa wanaweka wapi? Yes, wale madirector basi walikuwa pale wakubwa kwa Kanjo, wakaniambia hii ni nafasi mzuri sana sana ya kutengeneza kazi, sababu kuna mtu sasa ataipuka ama kuna mtu atajipanga akuje aanzie kubeba takataka akipeleka pahali inastahili, na huyo ndiye mtu tunataka sasa apate kazi yake. Mimi hapo ndipo nilisema nitaanza kazi ya kubeba takataka. Basi mimi sikulala, nililala nikifikiria vile naweza andika tukaratasi tunaonyesha wale watu wanawekanga takataka pale hawapasi kuweka takataka pale, wanapaswa kunipatia takataka yao ndio niwapelekee pale inastahili kwa dumping site. Challenges nimekuwa nikipitia wakati nafanya hizi kazi za takataka, basi challenge ni kama hii. Saa ingine unajipatanga uko na lori, kalori kako kale ni kazee sana. Kwa hivyo saa ingine unajipata umesukumana nako umefika mpaka pale Dandora ama Thika, lakini sasa wakati umefika pale kwa gate unaambiwa songeza takataka mpaka ifike pale inastahili kufika. Lakini wakati unaambiwa we songeza gari mpaka ifike pale inastahili kufika, kumbe kagari kako kamechoka. Kwa hivyo ukiingia pale ndani kanakaa kama kanakwama. Saa ingine kanaweza kwama hata kakiwa karibu kwa gate ama kakwame wakati tu umeingia wapi pale ndani. Na kuanzia kusumbua sumbua kale kagari kako, basi hapo ndipo sasa utajipata hata kamechomeka class ama kameharibu chuma zingine, na kutoka hapo ndipo unajikutanga sasa customer nao wameanzia kukupigia simu. Wewe ulituambia takataka itachukuliwa kesho, na sasa kesho ndio hii, kumepambazuka, hatukuoni, tushatoa takataka nje. Hizo ndizo challenges zile mimi napatanga. Ama saa ingine unajipata saa ingine kuna nyesa na wewe takataka ulisema unaendea. Kwa hivyo ile takataka lazima ujitume uende ile takataka, kusikue kuna takataka inaweza lala nje sababu wewe ndio ulisema itolewe. Hizo ni challenges zile wanapatana nazo. Challenges nimekuambia zinakuanga mingi kadha wa kadha. Challenges zinakujanga ni vile tunanyamasia, sababu sisi zote ni Wakenya na lazima tujenge Kenya. Kwa hivi wewe zile challenge tunapata pande hii, tunapata pande hii, tunanyamazia, lakini tukiwa tunaambia pia hata wale wako huko mbele wametutangulia kutengeneza maneno, watengeneze maneno at least iende ikikuwa mzuri kidogo, ndio tuweze kupata nafasi ya kufanya nini, kufanya kazi mzuri penye inastahili kama Wakenya. Sasa challenges zingine ni kama hizi. Saa ingine unakuta serikali vile tumechagua serikali ya Ruto kwa harakati 1 2 3, wakati najipanga, unakuta saa ingine mafuta imeenda juu sana. Mpaka tunaulizana kwani nini? Tunaambiwa ni vita ya Ukraine, lakini tunapata challenge juu mafuta inaenda juu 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 kabisa. Na wakati mafuta imeenda juu kabisa, kumbuka ile gari unaweka mafuta ndio uende ukafanya kazi, bado inahitaji na mafuta imeenda juu. Lakini ukikuja kukuta hapa client, basi ukimwambia itakuwaje, anakwambia hizo ni zako, jaribu wewe uongeze wapi?
Utajikuta ukijiongeleza peke yako. Hizo ni challenge tunakuanga nazo. Na saa nyingine pia wakati unaona saa nyingine unga inapanda juu, unapanda sana, maisha inapanda kila pahali. Unakuta saa nyingine vijana nao una struggle sana pia kuwalipa. Sababu ya nini? Hii kazi mshahara inakuanga tu ni kidogo, lakini kwa hii mshahara kidogo wale vijana uko na wao unataka ujitume na uone after muda huyu kijana hatabaki kukua chokora vile ulimchukua akiwa chokora, ama hatabaki kukua chokora vile anaonekananga akiwa chokora wakati tunainua nini? Tunainua zile takataka. Kwa hivyo unataka upange mipangilio ya huyu kijana atakuwa tukifanya kazi na yeye muda kidogo, alafu hii pesa tunapata hii tunafanya kazi naye kwa hii muda, atakuwa anaweza kugawaniza, anunue unga apatie familia yake, alafu pandu kupatikane ile pesa ataweza kusave, ndio tuone after muda wa miaka 2 ama 3 ama 5 ule kijana anaweza retire kwa kazi ya takataka, akuje anunue hata kama ni kahumba ama pikipiki, at least ajione hata yeye kuna venye ameanzia kufanya kazi kama zile zinafanywa na watu wale wengine, wale zile zinapendwa. Juu unajua kazi ya takataka ni kujitolea, tunajitoleanga, huwa haipendwi. Lakini mimi siritai leo, mimi napenda kazi ya takataka. Na kwa muda kidogo utakuwa na pesa yako. Kwa hivi kupitia ile kazi nimeona vijana wakienda wakiwa wanatoka kwa uchokola, nimeona vijana wakienda wakitoka kwa umaskini wakianzia kukua matajiri. Juu ya nini? Pale wakati mimi tumejipanga ati kwa hii miaka 5 utaweza kununua pikipiki, basi kwa hii miaka 5 unawezanga kutoka na tunakusaidia, unaweza kupata pikipiki. Kwa hivyo mimi nafurahia sana sababu ile kitu niliomba Mungu na nikamuomba kabisa, na kwa roho yangu nilimwambia kama mimi mwenyewe Mungu unaweza nibariki, basi na mimi naweza toka na wengine. Kwa hivyo ukinibariki nitatoka na wale wengine walikuwa wanapitia mashinda kama zangu, na bado sijaacha, hata ndio naendelea. Ndio miradi sasa itaanzia kukuja kabisa ya kutoa wale wengine wako na shinda kama mimi kabisa. Kupitia hii kazi ya takataka hiyo unaona nikifanya, ninaonelea ni mzuri pia nikuwe na timu itakuwa ikitembea ikifundisha zile timu zingine venye wanaweza anzisha kazi yao, ndio nisikue ni mimi tu nabebanga takataka na ni mimi tu nimesaidika kupitia takataka. Kwa hivi ninapanga na kwingine pia nimepanga na vikosi pia nimetengeneza, hadi zile zitakuwa zikienda pahali pengine zinakusanya vijana wawili watatu, wanaweza kuambiwa mnaweza anzia kufanya kazi ya takataka na hii mtaa yenu, hata kama iko na wengine, hata nyinyi pia mko na nafasi ya kufanya kazi ndio muweze kusaidika kama wale wengine. Kwa hivi kazi ni kujituma. Na sasa mimi nafasi yangu ni ya kuwaelezea penye wanaweza jituma. Wale vijana wanakuanga na vipawa tofauti. Hizi vipawa tunaweza sema zinatoka kwa Mungu. Juu unaweza kutana na kijana akikwambia yeye alitengeneza stima na hajawahi somea kazi ya kwa Kenya Power, lakini ametengeneza stima. Hawa vijana ndio nitaenda hivi mpaka nianzie kuwafikia, ndio tuweze kuona hizi vipawa ni kivipi zinaweza kuwa zikisaidia Wakenya kama wale wengine. Juu hii inakuanga ni msaada umepeanwa na Mungu tu direct. Wakati wewe umepewa kipawa, unaweza tengeneza stima, unaweza tengeneza pikipiki, unaweza tengeneza gari na haujawahi enda kule General Motors, tunasikianga ndiko kunatengenezewa magari kujifunza kutengeneza, na wewe umetengeneza. Kwa hivi ungipatiwa mafunzo zaidi, unaweza tengeneza mzuri kuliko ile inatengenezwa pale General Motors. Kwa hivyo mimi nang'ang'ana sana mpaka nifike pahali nianzie kufikia watu kama wale, ndio niweze kusonga zaidi. Maoni yangu naweza toa ni eti viongozi wetu, sisi vijana tunajituma. Sisi vijana unaona tumepewa vipawa za kufanya hata kama ni kitu kidogo. Msitusahau. Nyinyi kumbuka, ni nyinyi mmetangulia kutengeneza njia huko mbele. Sisi nasi tuko nyuma yenu na tunakubaliana nyinyi sana ile mambo mnafanya. Tunamuuliza, hata ukiona mtu akiwa anakaa chokora kama mimi, hata ukiona mtu akiwa anakaa kama sijui ni kama aeleweki, angalia kenye kiko ndani yake kinaweza saidia mmoja wa Wakenya ama wawili. Kama kinaweza saidia, saidia yeye.
Hii ndio kitu itakuja kutuondoa kwa umaskini, kusaidia Wakenya wenzako, ndio na wao waweze kuleta zile teknoloji wako nazo, na ndio na wao wakileta zile teknoloji basi ikunje kuandika Wakenya wenzetu. Kitu ningependa kuambia viongozi wangu wale wako huko mbele ni eti kama ni kampuni za vijana ama zile zinaweza ajiri vijana nisiinuliwe, alafu kusikue ati kampuni zote ziko Nairobi, kampuni zote tunazikuta Mombasa. Hapana, kampuni wacha sikuje kwa kila county. Ndio sisi tukiwa wasomi, tukimaliza kusoma hakuna haja tuende tukatafute kazi Nairobi, kwaja tukatafute kazi kwa kaunti yangu. Alafu hapo nimetoka kwa serikali, tutafute kazi kwa kaunti yetu. Alafu wale vijana wanasoma, tukimaliza kusoma hakuna haja tungoje serikali mpaka wakati tutakuja kuajiriwa. Sisi wenyewe tuangalie ile kitu tumesomea, tunaweza fanyanga kitu kama practice. For example, kama ni lawyer, msingoje mpaka ile wakati utaambiwa ati unaitwa mahakama kubwa ndio ukuje ukesie watu. Hapana, kusanya wale watu wote umejua wamemaliza kufanya diploma ya lawyer ama wamesomea lawyer. Kuna vile mnaweza kuwa mumesikana kwa kaunti, wale wote wamesomea, mkuwe mko kitu moja, mkuwe mkitetea wale wanyonge, mpaka wale mnajua hawana pesa ya kumlipa. Lakini kupitia hii kazi ya kuonyesha wewe unaweza tetea wale hata hawana pesa, hapo ndipo serikali itakuona na ione umekuwa mtu wa kujituma kwa kazi, na hapo ndipo wataona ukiwa wa muhimu utetee mpaka yule ako na pesa. Si uandike history ile kitu utakuwa ukisema hii ndio nilikuwa nafanya. Wenda hiyo ndio itakutetea uingie mpaka mbinguni. For example, kitu kingine kama ni walimu, wacheni kungoja mpaka wakati mtaitwa muende mkafundishe. Hapana, mungishikana mkiwa walimu wote wale wamesoma area hii, wale wanja andikwa, mkue kuna pale kwa uwanja mnaweza kuwa mkikaa ama kwa ile uwanja mnatambulika, hapo ndipo mnakuanga. Hao watoto wote wakati wamefunga shule wanatakanga kwenda tuition, mnaweza kuwa mkichukua hiyo jukumu ya kuwa mkiwafundisha zile tuition, na dakika ya mwisho hapo ndipo utakuja kutambua mwalimu fulani ni mzuri sana, na kumbe Kifagio anafungua shule yake. Hapo ndipo nitakuja niseme basi mwalimu huyu na huyu na huyu na huyu nataka basi nipatiwe walimu 10, na hapo ndipo utakuja kujikuta mulikuwa 30 lakini 10 wamepata kazi. Lakini sasa ikikuwa wewe ukikuwa mwalimu, kazi ni kukunywa kanuzu ukiwa unangoja serikali itawahi kuja kuniita, utabeba makaratasi mpaka lini ukizunguka? Si utabeba makaratasi mpaka ziraruka zikiwa kwa mkono. Juu kazi yako uko na makaratasi kwa briefcase. Kazi yako unaenda kwa ofisi kubwa kubwa kuuliza kazi. Usingoje kuenda kuuliza kazi. Wacha wale wanataka kufanyiwa kazi wakuje wakukute uko kazini. Na hapo ndipo utakuja kujikuta umeandikwa kwa haraka sana. Sababu ya nini? Wengine hata ukikuja wanakuitiza, wanakuuliza ama uko na experience. Sasa utawaonyesha gani? Si ukuwe na experience yeye mwenyewe kufanya kazi ukisaidia, na kutoka hapo tutakutambua, na tukikutambua basi kama Wakenya ni sisi wandosi, na kama ni Wakenya ni sisi tunaandikananga, na sisi kama Wakenya ni sisi tunafunguanga mashule za private, na sisi kama Wakenya ni sisi bado tunatoanga hii miswanda ya kukua ati hii kaunti fulani iko na watoto wadogo, iko na watoto wengi, lakini walimu ni wadogo. Lakini mimi najua kuna walimu wako kule wanja andikwa. Hapo ndipo tutakuwa tukifanya shughuli za kusema hakuna haja ya kukuja ati kuambia watu sijui nini mpange laini tukichaguana. Hapana, wewe kuta watu wakiwa kwa kazi, na sisi na nyinyi mkubali mkutwe ni serikali mkiwa wapi kwa kazi, na hapo ndipo mtaweza kuandikwa kazi kwa urahisi sana. Na sababu serikali haiwezi ikaandika watu wote, si nyinyi mjiunge kama timu, na kutoka hapo si mkuwe mkifundisha watoto wetu. Itakuwa makosa gani mimi nikipitia pale niseme hata nataka mwalimu wangu private, sababu nimeona mtoto wangu kuna venye anaendelea mzuri akiwa na mwalimu, na nikiwa na uwezo nitakosa aje kukuchukua ukue pia utakuwa kufunza kufundisha watoto wangu. Lakini nitajulia wapi kama we mwenyewe hautachukua jukumu ya kutokea ndio nikujue? Hiyo ni swali kwa Wakenya wetu, lakini namwambia basi endeleeni kujituma, tujenge Kenya pamoja. Nakumbuka pale mwanzo mwanzo, ama sahi umeanzia kuniona, mimi nilisema naitwa Kifagio, na mimi nafanya kazi na timu inajiita Timu Kifagio Online. Kwa hivi saa nyingine unaweza kuwa Hauna namba yangu lakini simu uko nayo na uko na data. Wewe enda kwa YouTube usearch jina Team Kifagio Online ama Team Kifagio Bunge, utaweza kunipata hapo, na ukinipata hapo kwa zile video utaona namba zetu, na hizo kupitia zile namba utanipigia simu, nitaichukua mimi mwenyewe ama ichukuliwe na ofisi ya hawa vijana wangu tunakuanga nao kama team basi, na watakuelekeza venye utafika kwa ofisi ama wao wenyewe watakuja pale ungiwahitaji, na mambo iendelee. Wakenya tusaidiane. Wakenya, ukiniona hapa tusaidiane. Ukiwa na kazi yangu we nipee tu kabisa, nakubali hiyo. Nakumbuka mimi kama Timu Kifagio, niko wira, jipe wira na tuchape wira, tuko pamoja. Yoyo.